Ambaye ana umri wa miaka, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 131.
Ndio.
131.
Mhm.
Mimi bibi yangu bana alifariki dunia mwaka jana akiwa na umri wa miaka 100 kamili.
Mhm.
Bibi yangu mimi mzaa baba Pasiana Mamlai.
Niliona ulivyomposti.
Sasa huyu yeye ametwaliwa akiwa na umri wa miaka 131, na kilichofanyika kilikuwa ni sherehe
Badala ya huzuni, kilio, watu kujipigapiga, kukosa tumaini, nitaishije?
badala naona bana. Na jambo kubwa ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiulizia namna ambavyo ni kwa nini hatuna historia. Huyu bibi ni kule nyumbani kwake Old Moshi Kidia, kule Kidia, na hiyo ni baada ya kutolewa akiwa na umri wa miaka 31. Hem, kwanza tupate kwanza undani hapa. Ninataka nijiunge na mjukuu wake ambaye atatusimulia kwa kinagaubaga namna ambavyo aliishi na bibi na mpaka kufika miaka hiyo 131. Anaitwa Noel Mari. Na unajua Yusta, hizi taarifa zipo sana.
Mm.
Mimi nikianza kuambia unaanza kutajia wazee wako unawafahamu kule kwenu, kwa sababu ukienda kwenye rekodi za kidunia mara nyingi kinachotokea ni kwamba watu ambao wana umri mkubwa unakuta ni wa Japan. Alafu ukiuliza umri wenyewe miaka mingapi, eti 118.
Mhm.
Mimi naniumaga unajua.
Ndio.
Sasa tutakwenda kuzungumza hapa na Noel Mari ambaye ni mjukuu wa bibi kwenye line ya simu. Najaribu kuweka mambo sawa hapa ili tuzungumze naye kutoka pale Old Moshi Kilimanjaro Kidia. Atupe maisha ya bibi kidogo, bibi alikuwa anakula nini mpaka akafika pale na kadhalika, na tutapata kufahamu mengi sana kuhusiana na swala hili hapa tukiwa na ndugu yetu Noel Mari. Mari, habari za asubuhi?
Salama, habari ya kwako?
Njema, unaendeleaje mzee?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay, bibi mlithibitisha vipi alikuwa na umri wa miaka 131 Bibi Susan Benjamin ambaye alizikwa siku ya juzi?
Kulingana na ukoo tulitafuta historia yake kule kanisani. Hiyo ya 131 si sawa, kwa sababu ukoo tulithibitisha kwamba ni 126.
Ni 126.
Ndio, kwa sababu ya vitabu vilivyokuwa vya wamishonari vilivyoachwa pale kanisani.
Kwa hiyo ni mikanganyiko ilikuwa ni mingi mingi.
Mikanganyiko kwa sababu kulikuwa na watoto wengine walikuwa wanalazimisha kwamba ni 131, lakini sisi tulienda kanisani pale tukaangalia vitabu na kwa area kamishna walikofunga ndoa, tukajua miaka iliyokuwa nayo ni 126 na sio 131.
Okay. Kwa maana kwamba makanisa ya zamani ya mwaka 1800 huko ndio ambayo alikuwa na hifadhi
Rekodi za waumini.
rekodi za waumini wa miaka hiyo, si ndio?
Kabisa. Ukibatizwa wanarekodi, ukibarikiwa wanarekodi. Kwa hiyo tulizipata kule zilikuwa zimerekodiwa, na hivyo vitabu vilianzishwa na wale wamishonari. Dr. mmoja alikuwa anaitwa Gutman.
Bibi ameacha watoto wangapi, wajukuu wangapi, vitukuu, vilembwe, sijui na kuna nini kingine?
Vilembwe vining'ina.
Vining'ina.
Alikuwa ana watoto sita, wa kiume wanne, wa kike wawili, lakini wawili walishatangulia mbele ya haki, na alikuwa na wajukuu 97, vitukuu
Du.
Mwe.
370,
Wajukuu wamepambana.
Vining'ina.
370. Sikumbuki vizuri wengine, lakini ameacha uzao watu 586.
Yaani hapo naona kazi kubwa iliyofanywa na watoto wake, kwa sababu kama ameacha wajukuu 97 na yeye alijaliwa kupata watoto sita, angalia namna ambavyo watoto sita wameleta hao watoto wengine 97.
Bwana si mchezo. Bwana hongereni sana. Naona mlimzika kwa shangwe kubwa. Sidhani kama kulikuwa na huzuni hata kidogo.
Ni kweli, kwa sababu afya yake mwishoni mwishoni hapa ilikuwa ni kama anateseka.
Okay.
Kwa hiyo sasa kitendo cha kutwaliwa, tukaona tukihuzunika tutakuwa tunamkosea Mungu, kwa sababu ametupa neema ambayo tunatakiwa tumshukuru na sio kusikitika.
Ni kweli.
Ukijaribu kuangalia, hebu tupe siri hasa upande wa chakula. Make chakula ndo mara nyingi watu wanasema ndo kinachoua watu. Bibi alikuwa anakula nini ya sasa ambacho kimemweka muda mrefu namna hiyo?
Bibi kwanza, historia yake ilikuwa ni mchapakazi, yaani yeye akiamka asubuhi as if kama mtu anaenda kazini, naye anaamka anaenda shamba kwenye bustani zake, na alikuwa nazo nyingi, Sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa alichokuwa na kilima ndio hicho hicho alikuwa anakitumia kula yeye na wajukuu zake na watoto. Kwa hiyo alikuwa analima viazi vitamu, viazi vikuu, kuna aina ya viazi vingi vya Kichaga ambao alikuwa analima, na mara nyingi alikuwa anavichemsha na magadi anatumia. Hata mahindi yenyewe ya kula ugali au makanda alikuwa ni yeye mwenyewe analima kwa kutumia mbolea ya mifugo yake.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nawapa hongera sana.
Mimi niko na jambo moja tu sana.
Kuna Rita Chwalo hapa anataka kukuuliza.
Ndio.
Huyu alikuwa ni bibi yako ama ni mama mkuu? Yaani hapa tunaongea na mjukuu wake.
Kitukuu ama kilembwe?
Mimi ni mjukuu wake.
Okay.
Oh.
Kwa kwenye wale
Mjukuu wake mkubwa kati ya wale 97.
Alinilea nikiwa mdogo.
Hongera sana.
Na baada ya kumaliza chuo na kupata kazi, na yeye akawa amezidiwa, ikabidi nimchukue na mimi nimlee pia. Kwa hiyo amefia nyumbani kwangu.
Hongera sana.
Baraka.
Nashukuru.
Na wewe tunazungumza ukiwa na miaka mingapi? Yaani ni mjukuu wake wangapi kati ya hao 97? Sio umri.
Mimi ni mjukuu, yani mdogo kabisa.
Ambaye ni mjukuu wake
katika wale wadogo wadogo kabisa, mimi ni mmoja wapo. Mimi na miaka 40.
Kwa hiyo yani ni mjukuu wake mdogo kabisa yani.
Sasa yeye ni mdogo.
Kati ya wajukuu 97 huyu ni mdogo. Kuta ni wa wa 80 labda, ni mjukuu wa 80.
kwenye wale wajukuu wadogo Kwenye 80 huku 70 na
Nilitaka kufahamu kwa sababu nilikuwa naangalia hapa, ina maana bibi kwenye vile vita vya kwanza vya dunia vile na vita vya pili alikuwa na miaka 20. Kuna vitu gani ulikuwa unavifaidi vya kihistoria kutoka kwa bibi?
Kimoja ambacho kwa sahau alikuwa anakisema kila wakati kwamba wakati anakuwa nani vita ikiwepo, wazazi wake walimweka kwenye hori la ng'ombe. Wakachukua yale majani ya ng'ombe wakamfunika nayo ili wale askari wasimkamate waende nayo vitani, kwa sababu walikuwa wanachukua vijana vijana na vitani. Kwa hiyo alitoka kwa kufika namna hiyo.
Okay.
Aise. Da, ndugu yangu tunakupa hongera sana ba.
Nashukuru sana.
Na asante.
Haya, sasa unajua Rita, kuna mchambuzi hapa. Tutakuja kurudi na mchambuzi wa mambo atatujuza kwa nini hizi historia ziandikwi. Malisa Gulisen ata muda mchache tujao.
Super Breakfast 5 zilizo trend.
Kick na snare, bass guitar, kinanda. Ehe, hivi ndivyo mziki wa Bongo Flava unavyoenea.
Ngojea, hivi ndio tamaduni na burudani inavyoongea.
Video vixen ni nzuri, mkali kuliko mimi. Anaambiwa ashuti kwa 20,000.
Ngoma yangu mimi ya mwisho na ngoma yake ya mwisho. Alafu tujiulize ngoma gani ipo mtaani, usiwe mnafiki.
Atuchome mwendo kwa tochi na wala tusione panga.
Reality tu ndo inamata hapa.
Kwa stori tatu tunabadilisha, tunasogeza na tunanyosha.
Kwanza naomba niweke sawa kwa sababu sijai kuongeza sehemu yoyote.
Nilipoachana na madam, yeye alichukua hiyo nafasi kubwa sana, nikawa naye kama mechi kabisa.
Kama chawa
kufanya maajabu ndo vitu tunavyotaka.
Vitu vingi.
Kimeitika.
Hivi ndio sisi hufanya.
Planet Bongo kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Nyeupe wanangu. Katika siku za kazi kuna muda ambao ni wa thamani sana. Kila anapoingia kazini huwa na uwaza sana, kwani kuwa CEO wa kampuni si kazi rahisi kama unavyodhani. Yaani sina tofauti na mtoto wa shule anaposubiri kengele ilie ili aende nyumbani. Hasa majukumu yanapokuwa mengi ndio balaa. Ndio maana sipendi kikwazo chochote kitokee muda huo unapofika, na hakikisha dashboard yangu inasoma vizuri, nimecheki engine, oil imemwagwa kwa muda unaotakiwa na side mirror zangu zikiwa vizuri, nikiwa tayari kupambana na traffic jam kwa kusikiliza habari na burudani ya muziki mzuri, hasa kwenye Top 7 at 7, huku nikivunjwa mbavu kwenye useless fact.
No, it's very confusing.
Umeona eh?
Jamani.
Na mbwembwe za Fandengosha.
We usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Unanijaza kabisa hapa hii.
Unachaji kufikiria muda huu muhimu. Labda ngoja nikuibie siri. Muda huu unafanya safari.